Ndugu zangu, Naibu Waziri wa Utumishi Regina Ndege ni dada yangu na mwalimu wangu wa siasa. Amenifundisha siasa nikiwa umoja wa vijana. Wakati anaondoka kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa mkoa wetu wa Manyara, mimi naingia kuwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya na mjumbe wa baraza kuu la umoja wa vijana. Yeye ndiye alinishika mkono nikashinda nafasi hizo, na aliendelea kunilea. Ameona nimekuwa na leo amenilea, amewaletea watu wa Magugu jezi pea 20. Amewaletea watu wa Magugu mipira zaidi ya 20. Ligi hii ina mchango mkubwa sana kutokana na yeye. Ametusaidia na amenishika mkono mimi kama kijana wake, na ametushika mkono vijana wa kata ya Magugu. Tuna kila sababu ya kumpigia makofi na kumshangilia.
Mmetuchagulia mbunge wa jimbo mzuri, mmetuchagulia rais mzuri ambaye atakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ifikapo 2030 ikiwa imekamilika kwa 100%. Na haya yatawezekana kama tukisapoti serikali, lakini kama tutalinda amani ya nchi yetu. Kwa hiyo ujumbe wangu wa leo, mnapoondoka hapa, kila mmoja aelewe kwamba tulinde amani ya nchi yetu ili miradi yetu ikatekelezwe. CCM hoye! Magugu hoye! Kazi na utu! Kazi na utu! Kazi na utu! Kwa hiyo naomba sana tuzingatie hilo, lakini tunaelewa kuna miradi ambayo tumeahidi iko kwenye ilani yetu, na watu wa Magugu, watu wa Magugu tunajua kilio chenu cha muda mrefu, na serikali imeanza kuchukulia hatua. Ninyi mna changamoto ya kuunganishiwa umeme ambao ni kilio cha muda mrefu, na tayari serikali imeanza kuchukua hatua na utaratibu ili kuhakikisha tunakwenda pamoja na ile bei ya 27,000. Kwa hiyo nafasi serikali ili tukatekeleze vizuri sera zetu kuhakikisha kwamba maendeleo yanakuja kwa wakati na kwa kasi iliyotarajiwa. Magugu hoye! Magugu hoye! Basi baada ya kusema maneno haya, mimi niwashukuru, lakini leo niwaambieni nina furaha kubwa sana. Ukipita mahali alafu kesho na kesho kutwa kuna watu umewashika mkono wakafika mahali, mimi kwangu mimi niwaambie, najivunia sana Stanley. Najivunia kwa sababu ni kijana ambaye amepita kwenye mikono yangu mimi. Stanley anakuja kwenye siasa ndani ya mkoa wetu, alikuwa hajui mtu yeyote, lakini alikuja kwangu na bahati nzuri aliyemsindikiza ni Kilaki. Kilaki upo? Hawa ni vijana ambao mimi wamepita kwenye mikono yangu. Kilaki nimefanya naye kazi umoja wa vijana, lakini Stanley ndio aliletwa na kina Kilaki, na mimi nilikuwa simfahamu, lakini nilipomuona nikajua ni kijana mzuri. Kwa hiyo nikamtengeneza, akaingia umoja wa vijana, akawa mwenyekiti wetu, akawa mjumbe wa baraza kuu taifa. Lakini juzi juzi wakati anataka udiwani akaniambia, dada, nigombee niache. Nikamwambia gombea, gombea na utashinda. Na kweli nilikuja kwenye kampeni pale Matufa na mkampa kura nyingi za kishindo. Na mimi nakwambia wananchi wamekuamini, chapa kazi. Usipochapa kazi maanake ameniaibisha na mimi. Yeye ana kesho nyingi, bado ni kijana. Kwa hiyo afanye vizuri ili muendelee kumwamini miaka kwa miaka. Stanley hoye! Stanley hoye! Kupitia Stanley tutakwenda kupata vijana wengine wazuri zaidi. Na mimi nawaambia vijana, thubutini, msiogope. Ikifika wakati ingia, usiogope. Kuthubutu ndio ushindi wenyewe. Mimi nawatakia kila la heri, nawatakia michezo yenye amani, michezo yenye furaha bila ugomvi, ili baadaye tupate washindi. Najua kila timu sasa hivi wamejipanga, kila mtu anaamini yeye ni mshindi. Na mimi naamini hivyo, kila mtu ni mshindi, kwa sababu yoyote anaweza kuwa mshindi. Asanteni sana.